La Mungu Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright Sunday. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Wow, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Tupo tena hewani leo siku ya Jumapili ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 12, ambapo dunia nzima na kanisa la Kristo wapo kwenye kuadhimisha kuzaliwa kwake Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunaona jinsi gani ambavyo ulimwengu mzima, hata watu ambao hawajampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakiwa katika shamla shamla, wakiwa katika mambo mengi ili kuhakikisha mambo yamekuwa vizuri katika siku hii ya muhimu kabisa ambayo haikuwahi kutokea. Mitume na manabii wa kale kabla yake kuzaliwa Kristo Yesu walitamani kuiona, lakini kwa bahati hawakubahatika kuiona siku hii. Imekuwa ni siku ambayo inasherekewa na kila watu wa dini zote, watu wanakuwa na shamla shamla. Ninakukaribisha sasa, naitwa Pastor Jonathan Blabo kutoka kanisa la Deliverance Power International Mission DPIM. Tuko hapa jijini Mwanza, mtaa wa Lumala, barabara ya Kiseke. Ukifika ukiona barabara ya kuelekea airport mkono wa kulia, ukiwa unatokea mjini, barabara ya kwenda Kiseke, ukikimbia kidogo tu kama mita 400 500 hivi, tuko barabarani kabisa, hiyo barabara ya Kiseke kinaitwa kituo cha Mzambalauni. Ukifika pale utabarikiwa. Wengi wamefika pale wameponywa, maisha yao yamebadilika kabisa na wanamtukuza Mungu. Wako waliokuja hawana watoto, leo hii wana watoto wao. Wako waliokuja wana kansa, wana HIV, wana uvimbe. Tumemwona huyu ambaye leo tunaadhimisha siku jana tuliadhimisha siku yake ya kuzaliwa, Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, akiwagusa watu kwa namna ya ajabu kabisa. Ninaamini na wewe mahali popote pale ulipo, kwa siku ya leo kuna kitu Mungu atakifanya juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ametuweka duniani kama wawakilishi wake, tunaitwa ni sisi ni mabalozi wa serikali ya ufalme wa Mungu, ambao tumekuja kuiwakilisha serikali ya Mungu. Mungu anaweka kitu chake ndani yetu ili tukapate kukipeleka kwa watu wale ambao watatupokea na kuipokea lile neno ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Kabla sijaenda kwenye neno langu la leo, nataka nikuombee sasa wewe mahali popote pale ambapo umeungana na mimi mahali ulipo, nataka nikuombee halafu twende kwenye neno moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru tena kwa neema hii ya pekee. Ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipatia kuwa katika studio hizi siku ya leo ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Pokea sifa na heshima. Najua Bwana, kuna kitu ambacho umekusudia kuwagusa watu wanaonitazama Tanzania na nje ya nchi kwa hiki ambacho umekiweka ndani yangu. Ninalitukuza na kuliinua jina lako tena asubuhi ya leo. Naomba ukawaguse kwa namna nyingine. Wako wengine wakati wanafurahia na kuenjoy maisha katika siku ya leo, wengine wako wamelala vitandani wanaumwa, mwingine hawezi kabisa, mwingine hana pesa, mwingine mambo hayako vizuri. Ninamwombea na yeye Bwana, anapolisikia neno hili likawe faraja katika maisha yake, likamtie moyo, na si tu kumtia moyo bali likamgange na kumletea tiba ya kutoka katika shimo hilo alilopo au katika hiyo changamoto aliyopo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Basi ndugu mtazamaji, mahali popote pale ulipo uliungana na mimi, nina ujumbe wangu wa leo unaitwa ufunuo wa Yesu Kristo katika mwili, au kufunuliwa kwa Mungu ama Yesu Kristo katika mwili. Kuna mambo mengi ambayo tungeweza kuyazungumza kwa habari ya Christmas, na moja ya mambo ambayo yamekuwa na changamoto kabisa katika kanisa ni Christmas. Watu wamekuwa wakijaribu kuuliza kwamba Yesu kweli alizaliwa tarehe 25. Na nafikiri kwa wiki kadhaa huko nyuma nimekuwa nikiapia katika studio hizi tukijibu maswali very complicated questions, maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na watu magumu kweli kweli, lakini kwa neema ya Mungu ametusaidia, tumekuwa tukiyajibu na watu wanaelewa na wanajua maandiko yanasemaje. Na nafikiri watu wengi wangetamani kuona najibu maswali kama hayo. Hivi kweli Yesu alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 25? Hivi Christmas kweli ni sikukuu ambayo iko kwenye Biblia na ni ya Kikristo? Sitataka kujikita sana huko leo, lakini nataka niende kwenye ufunuo wa Yesu Kristo katika mwili, ufunuo wa Yesu Kristo kwetu, ufunuo wa Yesu Kristo katika dunia hii ya mwili huu, akafanyika mwili akawa pamoja na sisi. Huko ndiko nitajikita sana. Kwa habari ya tarehe 25, Biblia inasema ilikuwa ni mwezi wa 6 ambapo malaika Gabrieli alimtokea Mariamu. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 36 anasema kwamba mwezi wa 6 malaika alimtokea, malaika Gabriel alimtokea Mariamu akamwambia habari za kwamba atabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapo napo kuna maswali mengi kwamba ilikuwa kuwaje kwamba mtu anapata mimba bila mwanaume. Hii inaelezewaje? Labda kitu kimoja tu ambacho unapaswa ukielewe kwamba God is a creator. The way he created you, Mungu alivyokuumba, namna alivyokuumba wewe, hakushindwa kuumba mwili ambao Yesu alikuja kuuvaa. Kumbuka, mtu sio mwili, mtu ni roho inayokaa ndani ya mwili. Hii miili tuliyoivaa, Biblia inasema kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu, au ni majengo ambayo roho inakaa kwetu. Kwa hiyo I mean roho inakaa ndani ya huu mwili. Kwa hiyo kilichotengenezwa ndani ya mwili wa Mariamu, I mean ndani ya tumbo la Mariamu, ni ule mwili ambao roho ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ulipaswa kukaa mle ndani. Kwa watu wanapoangalia katika sayansi, unajua sayansi ya Mungu na sayansi ya kibinadamu ni tofauti kidogo. Kwa kilichokuwa kinatafutwa pale tu ni mwili. Kwa Mariamu alipata neema. Neema maana yake ni upendeleo. Upendeleo jamani unakuja tu kwamba ulikuwa haustahili lakini ukastahilishwa. Kwa na yeye aliyesema kabisa wakati ameenda kumtembelea ndugu yake Elizabeth, akasema nimepata neema. Nilitokewa na malaika, akiwa anamuelezea ndugu yake Elizabeth mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo la Elizabeth, naye akashangilia kule ndani ya tumbo. Huyu ndiye aliyekuwa Yohana Mbatizaji tunaona. Kwa hiyo haya mambo yasikuchanganye. Unaona hata kuzaliwa kwa Isaka, kumbuka tumbo la Sara lilikuwa limekoma. Alikuwa ni mwanamke mwenye miaka 90. Sasa mwanamke mwenye miaka 90 nafikiri unaweza ukajaribu kuvuta imagination kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani. Kwa maana yake ule mzunguko wa mayai, zile ovulation ilikuwa imekata kabisa. Kwa hiyo alikuwa na miaka mingi zaidi ya miaka kama 10 na kitu au 20, alikuwa hawezi, au zaidi ya 20 alikuwa hawezi kuona siku zake. Maana yake kibiolojia ama kisayansi alikuwa hawezi kubeba mimba tena, maana ile ovulation ilikuwa imekoma. Lakini tunaona mwanamke huyu anabeba ujauzito. Ni nini kilitokea? Je, Mungu aliachilia healing, ali revive, yani alihuisha tena ile system ya uzazi, au kuna kitu gani kilifanyika? Mungu alimuumba Isaka ndani ya tumbo la Sara. Kwa hiyo ni vile vile ambavyo Mungu alifanya. Lakini tunaona pia hata huyu Elizabeth naye pia alikuwa ni mtu ambaye hazai, alikuwa ni mgumba kabisa. Yani kisayansi manake ama kibiolojia walikuwa wamefanya tiba ya kutosha, lakini wakajiridhisha sasa madaktari wakasema huyu mwanamke hawezi kuzaa tena. Kwa hiyo akamtegemea Mungu. Kwa hiyo Mungu anazo njia nyingi, anaweza akaachilia kama healing, akakuponya kabisa. Ulikuwa uko hauna uwezo, lakini akakupa uwezo. Kwa Huo ni uwezo wa Mungu, anaweza. Lakini pia kumbuka, Mungu hawi limited na matatizo yetu. Tujue Mungu ni mkubwa, ni Mungu wa ajabu mno. Kwa hiyo hawezi kuwa limited na matatizo, hawezi kuwa limited na chochote juu ya mwanadamu. Kwa hiyo ugumba wako hawezi kumzuia Mungu kumuumba nabii aliye ndani ya tumbo la, ambaye alikusudiwa kupita katika tumbo lako. Kama Mungu alikuleta duniani wewe mwanamke, mahali popote unaponitazama, Mungu alikuleta duniani ili upate kumzaa rais, upate kumzaa nabii, upate kumzaa mtume, upate kumzaa mtu mkubwa ambaye atakuja kuwa faida katika dunia hii. Kumbuka, Mungu anapompa mtu uhai wa kuishi duniani, anamleta kwa mission, anamleta for the purpose. Kusudi la Mungu ndani ya watu huwa ni kuemphasize lives, yani ni kutia moyo maisha ya wengine. Kuna watu ambao Mungu amewatengeneza duniani. Kwa mfano, tungezungumza kwa habari ya taifa la Tanzania, mwasisi Julius Nyerere, unaweza kuona kwamba ameacha kitu cha ajabu. Hawezi, yani hili taifa hata kama tungeishi miaka maelfu na maelfu mbele, kwamba labda leo tuko mwaka wa 50,000, hatuwezi, wa Tanzania hatuwezi kumsahau mtu anaitwa Nyerere, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye purpose ambaye kupitia yeye tuliona Tanzania. Kwa kuna watu ambao Mungu huwa anawaleta duniani for the purpose. Na shetani kazi yake, unajua tunafahamu kwamba shetani ndio mpinzani wa Yesu Kristo ama mpinzani wa muumbaji Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huwa anaenda mahali pale palipo na kusudi ili akapate kupazuia, apate kupalemaza, ili lile kusudi la Mungu lisipate kutimia. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mahali popote pale ulipo, kazi ya shetani ama udhaifu ulio nao ama ulemavu ulio nao au changamoto ulio nayo au shida ulio nayo haiwezi kuzuia operation ya kiungu, haiwezi kuzuia kusudi la Mungu lisipate kutimia. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kilichokuwa kinatafuta pale ni mwili. Kumbuka roho huwa inatolewa na Mungu. Mungu anaachilia roho yake, anaipachika kwetu, alafu ile roho inakuja kusubiria sasa ile hali ya kawaida ya kisayansi kwamba mwili upate kutengenezwa kwa njia ya kawaida ya kibinadamu tunayofahamu ambavyo wanadamu wanapata kuzaa. Kwa hiyo mwili ukishatengenezwa, roho inakuwa iko tayari kuingia na maisha kuanza tayari ya huyo mtu ambaye ni roho inakaa ndani ya mwili. Kwa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kusikuchanganye sana kwamba ilikuwaje mtu anazaliwa bila mwanaume. Hiyo inawezekana kabisa. Kumbuka tunamzungumzia Mungu. Kwa habari ya tarehe katika ratiba ama kalenda ya Biblia, Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hizi ni sikukuu ambazo zina mwanzo wake, zilianzia kule Roman, Italia kule, ambao ndo waasisi, naweza kusema ndo waasisi wa kanisa, ambao ndio walipokea kijiti kutoka kwa mitume kwa namna. Kumbuka kipindi hicho Roman Empire ndio ilikuwa inaongoza, na Yesu alipokuwa anagongelewa pale msalabani, ni wanajeshi wa Kirumi waliomgongelea pale msalabani. Kwa hiyo dunia kama sasa hivi tunaposema Marekani, USA ndio inatawala ulimwengu, ina sauti kubwa duniani kwa sababu tu ya capitalism na mambo ya uhuru huu ambao umeletwa na Umoja wa Mataifa na nini. Lakini zamani kumbuka, hapakuwa na ule uhuru, hapakuwa na demokrasia. Kipindi kile walikuwa wanaenda kibepali ama mifumo mingine. Kwa hiyo taifa ambalo lilikuwa na nguvu lilikuwa na mamlaka ya kuiongoza dunia kwa vile linavyotaka, sio kama sasa hivi ambapo tuko kwenye capitalism ambapo watu na demokrasia, mataifa wanaweza, marais, viongozi wa nchi mbalimbali, wafalme na nini, wanaweza wakasema, wakadiskasi, wakakubaliana kwa pamoja namna ya kuongoza ulimwengu. Kipindi kile taifa ambalo lilikuwa likiongoza kama iliongoza Rumi, kama iliongozwa labda Ugiriki, kama iliongozwa labda Ufaransa, walikuwa wanaongoza kimabavu, hapakuwa na vikao. Kwa hiyo kipindi hicho dunia ilikuwa inaongozwa na Roman Empire. Kwa Roman Empire ilivyoona kanisa lililoachwa na mitume au wakati wa mitume linaendesha namna ambayo wao hawakuipenda, walizima, ndo wakatengeneza kitu kinaitwa Catholic. Catholic ni neno la Kiitaliano lenye maana la Kilatini lenye maana kwamba the Church of the World, kwamba ni kanisa la ulimwengu mzima. Kwa kuna mifumo ambao walipata kuitengeneza wao ili watu wapate kumwabudu Mungu kulingana na siasa zao, kulingana na mambo yao. Kumbuka walikuwa ni wafanyabiashara, kwa hiyo kuna namna ambavyo kanisa lililoachwa na mitume lilikuwa likijaribu kuharibu mambo yao. Walikuwa wanatumia miungu, walikuwa wanatumia waganga. Tunaona kina Paulo walikutana na binti moja ambaye alikuwa ni mchawi sana, alipokuwa akiwatabiria watu wanapata kutajirika.
Paulo anamtolea pepo yule binti. Tunaona Paulo alikamatwa, mitume na wenyewe walipata changamoto mbalimbali. Tunaona kina Petro, akina Filipo walikutana na mwanaume mmoja anaitwa Simoni mchawi ambaye alikuwa akifanya vitu vya ajabu. Kwa hawa watu walipokuwa wakifunguliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa hiyo kuna namna ambapo wafanyabiashara wa Kirumi ambao walikuwa wanatawala ulimwengu walianza kupata hindrance katika kazi zao. Kwa kama serikali yao ikakaa ikadiscuss namna ya kuzima huu moto wa Roho Mtakatifu, wakatengeneza hicho kitu ili wakapate kuongoza ulimwengu kwa urahisi bila kuleta changamoto kama walizokuwa wanakutana nazo kipindi hicho. Tunaona Paulo mtume kabla hajawa mtume alikuwa ni Farisayo ambaye naye alikuwa na kazi ile ile ya kuwakamata wale waliokuwa wananena kwa lugha na kuhubiri watu na kufanya deliverance, anapata kuwaua kwa namna hiyo. Kwa hiyo wakawa wametengeneza kanisa la pamoja. Moja ya mambo mengi waliokubaliana nayo, walikuja kukutana changamoto moja kuhusu sikukuu ambayo ilikuwa inafanyika tarehe hii 25 ama mwisho wa mwaka. Kwa hiyo watu walikuwa waendi makanisani, walikuwa wanaenda kusherehekea sikukuu zao za kimila, za Kigiriki. Ningeelezea mambo mengi lakini nataka nijikite kwenye somo langu, ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo walioipata, wakaamua na wenyewe kudeclare tarehe 25 ili iweze kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa ungeniuliza kwa nini mnasherehekea na kama ilikuwa na changamoto kama hizo, na kuna mambo mengi yanaelezwa kuhusu tarehe 25, wengine wanaeleza hivi, wengine wanaeleza hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yalisababisha hivyo, lakini kikubwa ni lengo kubwa ilikuwa ni Roman Empire kupata urahisi wa kuongoza ulimwengu. Kwa kuna mambo mengi waliyaingiza katika kanisa Katoliki ambayo yalikuwa ni mambo ya kisiasa kabisa, mambo ya kidunia. Walilicontrol kanisa, wakaruhusu kanisa lifate mambo yao, ifuate mambo ya kiserikali ili kurahisisha kuukamata ulimwengu vizuri. Kwa moja ya mambo waliotengeneza mojawapo ni sikukuu. Kwa hiyo wakaitengeneza hii sikukuu ili watu wakapate waende kanisani na mambo yao mengine, ili mambo yao ya kisiasa pia yapate kuwa vizuri na amani endelee kukaa sawa sawa kwa mujibu wa mtindo waliokuwa nao na uongoza ulimwengu. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, lakini katika uhalisia wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo tukipiga mahesabu kama malaika alimtokea Mariamu tarehe 20 mwezi wa 6, bila shaka ukihesabu kwa miezi 9 utajikuta Yesu Kristo alizaliwa mwezi wa 4. Ndio hivyo, lakini sisi tunasherehekea, tunachosherehekea hapa, mimi kama mimi ungeniuliza kwa nini unafanya hivi, ninachojua kwamba Yesu aliwahi kuzaliwa. Masuala ya tarehe sitaki kujua, maana ninaweza nikasherekea siku yoyote ile. Kwa nimeamua kuchagua kushirikiana na wengine na Roho Mtakatifu hajanielekeza kufanya namna nyingine. Kwa nimeamua kuchagua kusherekea na watu wote wanaosherekea kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwamba iko siku ambayo Biblia haijaimention, Biblia haijaitangaza, haijaitamka. Iko siku ambayo Yesu Kristo aliwahi kuzaliwa. Kwa moyoni mwangu siko hapa kusherekea tarehe, moyoni mwangu siko hapa kusherekea mwezi wa 12, moyoni mwangu siko hapa kusherekea chochote, ila ninasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwamba ilikuweko siku ambayo huyu mwanaume aliyekuja kutuokoa sisi alizaliwa mahali fulani, alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi kama Biblia inavyoelezea, alizaliwa. Kwa nina kila sababu ya kumsherekea Yesu wangu. Na wakati mwingine si tu tarehe 25, ninaweza nikasherekea muda wowote ule. Lakini kwa nini tarehe 25 pia ama mwezi wa 12 ni wa muhimu sana kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Kumbuka ujio wa Yesu Kristo ulikuja kuleta maisha mapya, ulikuja kuleta kitu kipya katika maisha yetu. Kwa tunaposherekea karibu kabisa na kumaliza mwaka, sisi kama Wakristo inatupa muda wa kutafakari juu ya wokovu wetu, wa kutafakari jinsi gani tunaumaliza mwaka huu salama, tunamaliza mwaka huu vizuri, tunapata kitu kizuri. Wenzetu kule wa Israeli wana ibada moja inaitwa Rosh Hashanah. Rosh Hashanah ni ibada ambayo wanamkaribia muumbaji wao. Ni ibada ya toba na kumkaribia muumba wao wakati wa mwisho wa mwaka. Wanaifanyaga hii sikukuu kila mwaka kabisa. Hata ukiingia kwenye mitandao wanafanyaga hivyo, na wanafunga na kuomba, wanafunga na kuomba siku kadhaa wakimwomba Mungu wao ili wamalize mwaka vizuri kabisa. Kwa mimi naweza nikaitumia pia hii tarehe kwamba inanifanya nimebakiza siku 7 mwaka uishe, na siku 7 ni ukamilifu. Namba 7 maana yake ni ukamilifu. Sisi kibiblia tunaposema namba 7 ni ukamilifu, na Mungu aliumba hii dunia kwa siku 7. Kwa tunaona mambo yote yakakamilika ndani ya siku 7. Kwa namba 7 katika Biblia ni ukamilifu. Kwa ninaposherehekea tarehe 25, mbele yangu zimebaki siku 7 za kukamilisha mwaka, inanipa kutafakari Ukristo wangu vizuri kwamba yuko mwanaume aliyezaliwa, yuko mwanaume aliyeniokoa, yuko mwanaume aliyebadilisha maisha yangu. Je, Huu nimeishi sawa sawa, mwaka huu nimeenenda sawa sawa na yeye ambavyo anakusudia. Kwa hiyo nikutie moyo tu ndugu Mkristo mwenzangu, mahali popote pale ulipo, hii tarehe inaweza kuwa ni nzuri sana ya kukufanya utafakari wokovu wako kwa mwaka mzima na kumwadhimisha Yesu Kristo ndani yako na kuamsha tena nia mpya na kuweka vitu vingine kabisa ambavyo vinaweza kukusaidia katika maisha yako ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Hebu twende moja kwa moja kwenye ufunuo wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Kusudi lilikuwa ni nini? Kuna mambo machache tu na ni ujumbe wa Roho Mtakatifu ambao amenipatia nipate kukutia moyo mahali popote pale ulipo unaposherekea, na wengine sasa mnajiandaa kwenda kanisani, na wengine mpo kwenye runinga wenu mnaangalia ili mpate kitu kidogo kutoka kwa Bwana. Nina jambo ya kukutia moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Tukianza katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Kitendo cha Yesu Kristo kuzaliwa katika mwili, alikuja katika mwili ili apate kushiriki maisha pamoja na sisi. Mungu aliamua kumtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo ili aje aishi na sisi, ili kurestore, ili kurudisha utukufu ambao tuliupoteza kwa sababu ya dhambi. Ukisoma kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 na 5, anasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Yesu akazaliwa tena na mwanamke chini ya sheria, ili apate kutusaidia sisi tulioko chini ya sheria. Kumbe mwanadamu yoyote anayezaliwa duniani anazaliwa chini ya sheria. Ni sheria gani hii? Ni sheria ambayo ilitokea tu baada ya Adam kufanya kosa lile la kula ile tunda, tayari tukawa na guilt ya kukosea. Kwa Mungu akaleta sheria ili ipate kuongoza maisha ya mwanadamu kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Na kwa nini Mungu alileta sheria? Kwa sababu tayari mwanadamu alisikia shutuma ndani, alisikia hali ya kushutumiwa ndani kwamba sasa mimi nimekosea, sasa mimi ni mkosefu, sasa mimi ni mtu mbaya. Kwa Mungu alipoona hiyo dhambi ya mwanadamu inamtesa, akaamua kumpa sheria ili kupitia hizo sheria apate kujua kwamba sasa ninachokifanya ni kizuri, hiki ni kibaya, apate kutambua mema na mabaya kama tunda lile ambalo alipata kulila. Kwa hiyo mwanadamu tayari akapata kujua kwamba nifanye hivi, na akifanya vibaya anasikia dhamiri inamuuma, akifanya vizuri anasikia dhamiri yake inamtia moyo, inampongeza, inamwambia hapo umefanya vyema. Mtu yeyote akifanya baya utasikia ndani, ukifanya zuri utasikia ndani. Mahali popote pale ambapo ukiwa kama unafanya jambo zuri au unafanya baya, dhamiri lazima huwa inaongea. Kwa hiyo alikuja kurudisha utukufu tuliopoteza kwa sababu ya dhamiri ambazo zilianza kutuhukumu na kutushutumu, na hivyo tukawa tumepoteza ule ujasiri. Mioyo dhamiri ni kama vile kuhukumiwa ndani ya moyo. Yohana anasema kwamba mioyo yenu isipowahukumu mna ujasiri kwa Bwana. Kwa hiyo tulipoteza ule ujasiri kwa Mungu, tulipoteza ule uwezo wa kumkaribia tena Mungu. Kwa hiyo tukawa mbali, likatengenezwa daraja kubwa la kumsogelea Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie apate uzima wa milele, apate kuokolewa. Lakini 17 anaongea neno zuri kabisa, naye hakuja ili apate kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kwake. Kwa Yesu alikuja kutuokoa. Yesu alikuja kutuokoa, na ndio maana maandiko yanasema katika Isaya, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yale yote ambayo yalikuwa ni majeraha ya mioyo yetu, majeraha ya nafsi zetu, majeraha ya mwanadamu yalishaponywa kwa kifo chake pale msalabani. Kwa tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ufunuo wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni jambo ambalo unapaswa kufahamu kwamba utukufu wa Mungu unaonekana tena. Kumbuka anaitwa Neno katika Yohana, na alikuwa naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Maana yake alikuwa na asili ya Mungu, alikuwa na uwezo wa kiungu, alikuwa ni sehemu ya Mungu, naye Mungu akaamua kumtuma duniani ili aje azaliwe kama mwanadamu. Kwa nini alizaliwa mwanadamu? Hapa Yohana ameelezea kwamba alizaliwa mwanadamu ili aurudishe utukufu, ili arudishe heshima ambayo tumeipoteza, ili akapate kuturudisha katika mstari ambao Tuliumbwa pamoja nao. Nataka niseme na wewe mahali popote panaponitazama katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuwa kwenye sherehe hizi, unajua Christmas in fact, kuna watu wameichukulia katika namna pengine ni sikukuu ambayo watu wachinje, lazima uchinje kuku, lazima uvae nguo mpya. Tunaona mpaka familia zingine zinagombana, watu wanapigana, watu wanasema mbona mimi, wengine chumba zingine, wengine wapenzi wanakosana, ndoa zinavurugika, mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Lakini sababu ni kwamba kwa sababu kuna namna walivyoichukulia. Nataka leo nikuletee jambo ambalo Yesu alikuja kulileta duniani. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo manake ni kurudishwa kwa heshima, manake ni kurudishwa kwa utukufu ambao ulikuwa umepotea. Ni sisi kuletewa tena hali ya uungu ambao tulikuwa tumepoteza kwa sababu ya dhambi iliyoonekana kwa Adam kwa mara ya kwanza. Kwa hicho ndicho kitu Bwana amekileta. Kwa hiyo tusherekee kwa sababu ya Yesu Kristo ameturudisha. Mungu anaturudisha katika nafasi ambayo tulikuwa tumepoteza. Kwa hiyo tunaposherehekea sherehe hizi zianzie mioyoni mwetu, kabla hatujaenda kupika wali na pilau, hatujaenda kusherehekea kwenye maeneo mbalimbali, bichi, watu wanaenda kusherehekea mahali popote pale, wanaenda kufurahia. Si vibaya kwenda kufurahia, si vibaya kwenda kukutana na marafiki na jamaa mbalimbali, kupeana zawadi na mambo mengine, si vibaya kabisa. Lakini kabla hujafika huko, iangalie maisha yako. Kabla hujafika huko, kabla hujafika kwenye vyakula, haujafika kwenye outing, kwenye mambo mbalimbali ambayo unaweza ukayafanya katika utukufu wa Mungu. Nataka niseme na wewe kwamba Mungu alikuja kurudisha ule utukufu ambao ulikuwa umepotea katika jina la Yesu Kristo. Nami asubuhi ya leo niko hapa na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo lilikuwa limepotea, lolote ambalo shetani alikuwa bado anakuhubiria kwamba wewe ni mgonjwa, kwamba wewe ni maskini, hapana, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alirudisha utukufu alipomfunua mwanaye Yesu Kristo aje azaliwe kwetu. Utukufu ulikuja. Utukufu umebeba nini? Utukufu umebeba hofu ya Mungu. Anarudisha utisho wa kiungu. Hebu yatazame maisha yako, namna gani unaenenda, vitu gani vimepotea katika maisha yako. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kurudishwa kwa utisho wa kiungu ndani ya maisha yetu, ili tutembee katika taswira ya Mungu, ili tutembee katika sura ya Mungu wetu. Na ndio maana alizaliwa katika mwili ili achukue asili yetu, ili na sisi tuwe na uwezo wa kuichukua asili yake, kama vile yeye alivyoweza kuvaa mwili wa mwanadamu akaacha utukufu na enzi, kama vile Wafilipi inavyozungumza ile sura ya pili mstari wa kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9 pale na kuteremka kidogo, anasema kwamba aliacha utukufu wake akajifanya kama akachukua namna ya wanadamu, akavumilia, akaishi kama sisi, akazaliwa kama sisi, kama nilivyosema katika Wagalatia kwamba akazaliwa kama wanadamu, akazaliwa na mwanamke chini ya sheria ile ile ambayo sisi tunazaliwa nayo. Hii ni kutuambia kwamba hata sisi tunaweza tukashinda umaskini, hata sisi tunaweza tukashinda magonjwa, tunaweza tukashinda mapepo, tunaweza tukashinda wachawi, tunaweza tukazishinda nguvu za giza kabisa. Kwa tunaposherehekea, cha kwanza sherehe hizi zianzie ndani ya mioyo yetu kwamba tumepewa ushindi, tumepewa mwanaume na anaitwa mfalme wa amani, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Mungu pamoja nasi, yaani Emmanuel. Emmanuel ni neno la Kiebrania lenye maana kwamba Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi, yani katika hali yetu Mungu pamoja nasi. Manake Mungu amevaa udhaifu wetu, kama inavyoelezea katika kitabu cha Wafilipi kwamba akavaa mwili wa binadamu ambao unaweza ukachanwa damu ikatoka. Na ndio maana alipopigwa pale msalabani alitoka damu kama sisi tunavyotoka damu. Na ndio maana tunaona katika Yohana sura ya 4 kwamba naye alikuwa amechoka tena anasikia njaa, akakaa vivi hivi kisimani, akavaa mwili wa kuchoka kama sisi wenyewe. Kuna wakati aliona njaa, kuna wakati alichoka, alilala, kuna wakati alipitia dhoruba mbalimbali. Tunaona siku moja walikuwa wako baharini, tunaona dhoruba ikawakuta, hali ikawa ngumu, lakini akasimama akanyamazisha dhoruba kwa uwezo ule, kwa njia ya Roho Mtakatifu ametupa mamlaka kwa kuzaliwa kwake, kwa kuzaliwa kwake katika hali ya ubinadamu. Maana yake tumerudishwa ile heshima, tumerudishwa ule utukufu. Alibeba udhaifu wetu, alibeba hali zetu, alibeba namna yetu, alibeba vile tulivyo, ili na sisi Aweze kubeba vile alivyo. Na ndio maana alipomaliza kazi akasema, sasa mimi naondoka, lakini sintawaacha yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ile supernatural ability ya kumove katika mamlaka aliyokuja nayo Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo akamaliza kazi yake, alipoondoka akatupa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu akawa amebeba ile supernatural ability, supernatural capability, akatupa uwezo wa kiungu, uwezo wa kiroho, ili tukayaweze mambo yote. Na ndio maana kwamba amini amini nawaambieni, yale yote niliyofanya mimi nanyi mtafanya. Akasema pale Yohana 14, naam, hata zaidi kuliko hayo niliyofanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Alikuwa anamaanisha nini? Roho Mtakatifu anakuja kwenu, nanyi mtapewa uwezo wa ajabu kuyashinda magonjwa, kuyashinda mapepo. Nimekuja kukufariji wewe ambaye yamkini sasa unaumwa, ambaye yamkini sasa hauna pesa hata ya kusherekea, ambaye yamkini sasa hivi uko katika hali fulani ambayo inakutesa. Katika jina la Yesu Kristo, mahali popote pale ulipo, haijalishi hali ulio nayo, nataka nikutie moyo. Jambo la kwanza ambalo Mungu alikuja kulirudisha ni jambo la kwanza kwa habari ya sherehe ya Krismasi ni utukufu, the renew ya utukufu ambao Mungu alitupatia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Nataka twende studio kidogo tupate wimbo na mapumziko kwa dakika moja, alafu nitakuja kumalizia na kukuaga katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness Uone. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu. Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness Uone. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Wow, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nazo dakika chache hapa za kukuaga na kukuachia ujumbe. Nimepewa maoni yenu hapa ni mengi, maswali ni mengi. Mtu mmoja amesema, je, kuna ulazima, anaitwa Winifrida kutoka Morogoro, sema kuna ulazima wa kusherehekea sherehe hizi?
Kwanza tunachosherekea hapa, na mwingine ameuliza kwa nini mitume walikubali kusherekea, mitume na manabii watumishi wa Mungu kama wanafahamu kwamba hii sio tarehe husika, kwa nini walikubali kusherekea katika tarehe hii ambayo sio yenyewe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Mwingine akasema, mtumishi umesema kwamba Yesu alizaliwa mimba, Mariamu alichukua mimba mwezi wa 6. Umejitungia wewe au ni kweli? Nianze na hilo kwanza kwamba sijasema Mariamu alipata mimba mwezi wa 6, hapana. Tunajaribu kufanya possibility kwamba malaika alimtokea mwezi wa 6. Kwa hatujui, Biblia haijaeleza kama ile mwezi wa 6 ndo alibeba ujauzito moja kwa moja. Kwa nilikuwa najaribu kupiga mahesabu kwamba kama malaika alimtokea mwezi wa 6, yamkini kama alipata mimba pale pale tukihesabu miezi 9 tungekuja kukuta kwamba alipaswa kujifungua mwezi wa 4 hivi. Kwa hiyo hatuna maana kwamba Yesu Mariamu alipata mimba mwezi wa 6, hapana. Biblia haijastate hivyo, ila inasema malaika alimtokea mwezi wa 6. Kwa habari ya mitume, kumbuka sisi hatuabudu siku hapa. Hatuabudu siku hapa. Hatuabudu siku, hatuabudu tarehe 25. Tunachomwabudu ni Mungu. Kama ni sherehe, kwa mfano mimi, acha nisisemee mitume wengine na kila mmoja anaweza kuwa na namna yake. Lakini kwa mfano mimi ninasherekea sikukuu hizi kwa maana kwamba Yesu alizaliwa. Kwa nimeamua kwa hekima tu ya kibinadamu niungane na wenzangu ulimwenguni kote wanaosherehekea sikukuu hizi, nikiwa na maana kwamba Yesu aliwahi kuzaliwa. Kwa kama nasherehekea na ungana na wewe umesherehekea, ndio nimesherehekea. Hata jana nilikuwa na ibada, nimefurahi na nimemtukuza Mungu kwamba iko siku ambayo Bwana Yesu aliwahi kuzaliwa. Kwa sina shida na tarehe. Tungeanza kuichambua tarehe tungekutana na mambo mengi ambayo mengine na mahusiano na ibada zingine ambazo hazina utukufu kwa Mungu kwa namna hiyo. Lakini kumbuka ni kitu ambacho kiko introduced tayari na kimeshachukuliwa hivyo namna hiyo. Kwa hiyo kinahitaji mambo mengi sana kukiweka sawa, lakini elimu kubwa ambayo kanisa linapaswa kuijua kwamba Yesu alipaswa kuzaliwa na tunapaswa kusherehekea siku hizi siku yoyote. Kwa hiyo aliyesema kwamba kwani kuna lazima nisherehekee tarehe 25, sio lazima. Unaweza ukaamua siku yoyote. Sisi hatuabudu siku. Kumbuka kitabu ambacho ndio mwongozo wetu, Biblia haujatueleza kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi. Kwa hiyo wewe tu unayempenda Mungu unafahamu kwamba iko siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa duniani, alikuja duniani, ile siku ambayo ulitimia lile neno ambalo lilinenwa na malaika Gabriel kwamba Mariamu atabeba mimba naye atazaa. Kwa hiyo iko siku ambayo alizaliwa. Kama vile ambavyo watu tunasherehekea sikukuu zetu za kuzaliwa, kwa hiyo tunaweza ukasherehekea, haiko stated, lakini kama Mkristo unapaswa kuwa na muda wa kutafakari kwamba oh, kuna siku ambayo huyu mwanaume aliyeniokoa, huyu mwanaume aliyeniponya, Yesu Kristo aliishi katika mwili, aliishi katika mwili na alizaliwa. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Maswali ni mengi sana na tukipata wakati mwingine tutakuja kuyazungumza na kuyaongea vizuri. Nataka tu nikuletee mambo machache kabisa ninapoenda kumaliza, na nikukaribishe pia katika ibada zetu pale DPIM, Deliverance Power International Mission, na nikitoka hapa tunaenda kuwasha moto kweli kweli, na moto wetu utakuwa ukijikita sana kwa habari hizi za ufunuo wa Yesu Kristo katika mwili. Tutaenda kwa undani zaidi, ukifika pale utabarikiwa. Tumeona watu wengi, tunapokea wageni kutoka mikoa mbalimbali, kutoka Arusha, kutoka Mbeya, kutoka Iringa na maeneo mbalimbali, Dar es Salaam na mikoa mingine jirani hapa. Wakifika pale wanabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nikukaribishe kabisa kama uko Mwanza, usikose ibada zetu kuanzia majira ya saa 3 hii. Tuna tayari saa ibada tayari zimeshaanza, wanaendelea na maombi. Nikitoka hapa naenda tena katika ibada na kukuhudumia kwa jina la Yesu Kristo, wewe utakayeungana pamoja na mimi. Kumbuka ni Sabasaba. Ukifika pale Sabasaba, unashika ile barabara ya Kiseke, kituo cha Mzambalauni. Ni karibu kabisa, utakuta bajaji na bodaboda pale. Ukifika pale utabarikiwa. Tuko barabarani kabisa, utaona bango na picha yangu iko pale. Utakuta pameandikwa The Gate of Peace, ni lango la amani, Deliverance Tent. Pale tumeandika hema la kufunguliwa, kwa Kiingereza Deliverance Tent. Ukifika pale utamwona Mungu na maisha yako hayatobaki kama yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuletee tu mambo machache kabisa kwa dakika 2-3 zilizobaki. Nataka nikueleze mambo haya kwamba Yesu Kristo alipozaliwa kuna mambo matatu ambayo yanaachiliwa ndani ya moyo. Kumbuka ipo siku ambayo physically kabisa kama mwanamke wa kawaida anavyojifungua Yesu alizaliwa. Lakini sasa sisi tunaposherehekea, kumbuka sio siku yenyewe kabisa kwamba amezaliwa. Ni kama tu mtu anaposherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, hatuna maana kwamba atakazaliwa hiyo siku, ila anaadhimisha. Kwa hiyo kuna mambo fulani nataka niyatamke katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Cha kwanza kabisa, Yesu Kristo anapozaliwa ndani ya moyo wako, anapozaliwa ndani yako, unapoadhimisha kuzaliwa kwake, natamka ikaweko faraja kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama nilivyokuambia, aliacha utukufu mkubwa, aliacha mambo makubwa, akaja kufanana na sisi ili sisi tukapate kuchukua hali yake. Kwa hiyo alitufariji. Nini maana ya faraja? Faraja ama mtu anapokuja kukufariji, maana yake anakuja kuchukua nafasi ambayo katika maisha yako, anakuwa ni sehemu ya maisha yako, kwamba kuna kitu fulani ambacho wewe kimekuumiza. Nichukulie mfano, mtu amefiwa. Unapofiwa na mtu unayempenda sana, kuna kitu kinaondoka, kuna kitu unapungukiwa. Kwa hiyo anapokuja mtu wa kukufariji, maana yake anakuja kuchukua nafasi, anakuja kujaribu au kuchukua nafasi, analeta amani ambayo ulikuwa nayo ukiwa na yule mtu. Anakuja kuchukua nafasi ili msaidiane kubeba ule mzigo wa machungu ulioupata. Na sisi tulipoteza utukufu, na sisi tulipoteza ile asili ya Mungu, na sisi tulipoteza ile mfanano wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo akaja kukaa mahali ambapo tulikuwa tumepoteza, na ndio maana Yesu anakaa moyoni. Nikamsikiliza mhubiri mmoja akasema kwamba Yesu moyoni, pesa mfukoni, akili kichwani. Kwa hiyo Yesu anakaa moyoni, huko ambako tunafanana yeye, kule ambako tulipoteza ile asili ya Mungu. Kwa hiyo Yesu naye anakuja kukaa huko ili kurecover, ili kuchukua nafasi ya kile ambacho kiliondoka kwetu, ile glory, ule utukufu ambao umetajwa katika Yohana kwamba naye akafanyika mwili akakaa kwetu ili nasi tukauona utukufu. Kwa hiyo alileta utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mahali popote pale ulipo, natamka faraja kuu katika maisha yako. Mahali ambapo unasema mimi hiki siwezi, maisha yangu ni magumu, mambo hayako sawa, hiki hakiko sawa, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, pokea faraja ya ajabu, pokea faraja ya Kristo Yesu. Tunaposherehekea kuzaliwa kwake, acha akachukue nafasi katika moyo wako, ambako Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako, maana huko ndiko chemi chemi za uzima zinatoka. Mafanikio ya mwanadamu, baraka za mwanadamu, kama ni kiuchumi, kama ni afya, kama ni kimaendeleo, kimafanikio, siri inatoka katika moyo. Na Yesu anakaa kule kule moyoni ambako chemi chemi, the issues of life, chemi chemi, the springs of life zinatoka, na yeye amekaa kule ili sasa maisha yako huku nje yapate kuwa salama. Ukitamka hiki kinatokea. Nami nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Yesu na akafanyike faraja mahali ambapo wewe ulikuwa umeshindwa ukapaweze tena kwa jina la Yesu Kristo. Lakini jambo jingine, alikuja kututia moyo. Kumbuka kwamba amefanyika kuwa msaada kwetu. Amekaa mahali ambapo kitu ambacho kilitoweka maishani mwetu, kitu ambacho kilipotea, sasa amekaa yeye. Kwa hiyo tuna feel kwamba now we have something else, we have an alternative. Ndio kweli kimepotea, ndio kweli hakipo, utukufu haupo, but kuna kitu kimekuja sasa, kimekuja kuchukua nafasi, kimekuja kuchukua ile vacant space ambayo ilikuwa imeondoka. Yesu amechukua space, amechukua ile nafasi, amecover, amefill ile emptiness ambayo tulikuwa nayo, ule utupu ambao tulikuwa nao, sasa amefill pale, amekaa pale, amejaa pale. Sasa natutia moyo sasa pamoja na kwamba kitu fulani ambacho uliumbwa nacho shetani alikiiba, shetani anakichukua, unaweza tena, unaweza tena. Tunatiwa moyo. Ndio maana unaona sasa tunaanza kusema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Oh, glory to God. Kwa alikuja kutupa uwezo, tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Kwa nini? Kuna kitu kimekuja kututia nguvu katika mahali ambapo tulipoteza faraja, tulipoteza nguvu, tulipoteza utukufu, tulipoteza neema, akaja akakava. Kwa hiyo Yesu unaposherehekea leo, mambo ambayo yalikuwa yanakuchosha, mambo ambayo yalikuwa yanakukatisha tamaa, ninakutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Yesu aliyezaliwa, ambaye jana na leo tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwake, kwa jina la Yesu Kristo ukatiwe moyo na nguvu mpya ya kuyaweza mambo yote ambayo mwili wako ulikuwa umeshindwa. Kumbuka Mungu alivyotuumba, alituwekea immunity za kupambana na magonjwa, na ndio maana akasema kwamba tazama sasa mwanadamu yuko vizuri. Ulikuwa na mwili wako, ulikuwa na uwezo wa kupambana na kila Kitu na hali ya magonjwa isionekane na kila kisionekane. Kwa hiyo ni upungufu wa utukufu wa uwezo wa kupambana na hali ya hewa, kupambana na bakteria, kupambana na vitu vibaya, ndio maana vinatukamata na kutuuguza. Sasa na kuombea kwa jina la Yesu Kristo na kutia moyo kwa uwepo wa Kristo ndani ya moyo wako, ambako ndiko issues of life, springs of life zinatoka, uponyaji ukatoke na kutia moyo mifupa, kutia nguvu mifupa yako, nyama yako na mwili wako ambao katika hali ya kuchoka, na uchumi wako ambao katika hali mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, lolote lile ambalo haliko sawa katika maisha yako likawe sawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakutia moyo, inuka tena, unaweza kwa jina la Yesu Kristo, inawezekana tena katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la mwisho ninapomalizia hapa ni kwamba Yesu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndani ya moyo wako, amekuja kukuambia inuka tena, amka tuondoke. Yaani ndio maana Yesu anaitwa ni Adamu wa kwanza, kwamba kama vile Adamu alivyoumbwa kwamba nenda kailime bustani, nenda kaishi maisha ya amani, nenda kaishi maisha ya furaha. Roho Mtakatifu anatuambia inuka sasa, usikumbuke tena ya kale, usikumbuke tena madhaifu yako, usikumbuke tena dhambi zako, usihukumiwe na kitu chochote, inuka tena. Haijalishi umepitia mangapi, ukimkubali Yesu Kristo azaliwe ndani ya moyo wako, ukikubali Yesu Kristo katika siku ya leo aanze kuoperate ndani ya maisha yako na kuambia sasa inuka tena. Mtu na asikuhukumu kwamba ulikuwa mchawi, kwamba ulikuwa mlevi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mtu mbaya. Inuka tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki sana. Huo ndio ujumbe ambao nimekuletea. Mambo matatu: pokea faraja, tiwa moyo, inuka tena mwana wa Mungu. Wewe ni kiumbe uliyeumbwa na Mungu. Mungu hakukuacha upotee, Mungu hajakubali upotee, akamtuma mwanae akazaliwa kama sisi, amekuja kuleta mambo matatu. Oh, glory to God. Pokea utukufu wa Mungu mahali popote pale ulipo. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Kwa kupata zaidi mafundisho haya na maombi zaidi, unaweza ukatutembelea pale kanisani kwetu kama nilivyoelezea, DPIM Sabasaba, barabara ya Kiseke, kituo cha Mzambarauni, au unaweza ukatufuatilia kwa njia ya mitandao. Naitwa Pastor Jonathan Blabo. Jonathan Blabo ndio jina langu. Facebook, Instagram, tunatumia hilo jina. Hata Twitter tuko huko, utakuta jina la Jonathan Blabo. Mungu wangu atakubariki sana. Mungu wangu atakuinua tena. Ni maombi yangu unaposherehekea sikukuu hii, ukasherehekea kwa amani na Mungu akulinde, furaha na amani katimilike kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakupenda. Amen.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku